Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena nzuri. Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuwepo hapa kumwabudu na kumtukuza yeye. Kwa wakati huu twende tukashirikishane maneno ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema usikate tamaa, bado inawezekana. Usikate tamaa, bado inawezekana. Katika maisha yetu ya kila siku na vitu vingi sana tunakutana navyo katika maeneo mbalimbali, ikiwa inawezekana ni nyumbani unakokaa, inawezekana ni kazini kwako unapofanya kazi. Kuna vitu unakutana navyo katika kila eneo katika maisha yetu ya kila siku. Kuna vitu tunakutana navyo ambavyo wakati mwingine kama binadamu vinatukatisha tamaa. Wakati mwingine vinatufanya mioyo yetu inyong'onyee na kuanza kufikiri na kuona kwamba hii safari nilionayo inawezekana nisifanikiwe kufika ninakotaka kwenda. Hili jambo nalolifanya inawezekana nisifike kule ambavyo nilikuwa naona nataka kwenda kwa sababu ya vile vitu ambavyo nakutana navyo. Lakini kwa sababu wewe umemwamini Mungu, siku ya leo kuna ujumbe unasema usikate tamaa, bado inawezekana. Usije ukakata tamaa. Kwa sababu hii Biblia unayoiona hii imeandika shuhuda za watu mbalimbali ambao waliotutangulia. Na shuhuda hizo zinatuonyesha na kutufundisha kwamba hata wao walipitia vikwazo vingi, walipitia changamoto nyingi, bila kujali alikuwa ni maskini au alikuwa ni tajiri, bila kujali alikuwa na cheo au hakuwa na cheo. Na katika hii Biblia imewazungumza au imezungumza mtu mmoja ambaye alikuwa na cheo, ambaye alikuwa anaitwa Daudi, ambaye hata hapo tulisoma ile Zaburi anasema kama ayala anavyoyatamani maji ndivyo na yeye anasema nafsi yangu inanitamani, kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anakutana nayo, ambao kwa wakati mwingine alikuwa anamkatisha tamaa. Pamoja na ufalme wake, lakini kuna sehemu anaingia anasema kwamba machozi yamekuwa chakula kwangu, kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anapitia na anakutana navyo. Lakini kwa sababu ya kutokukata tamaa, iliwezekana kufikia kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo mambo yanayokatisha tamaa hayaangalii sura, hayaangalii muonekano, hayaangalii elimu, hayaangalii cheo. Tena watu wenye cheo ndio ambao huwa wanakutana na vikwazo vingi kuliko mtu asiyekuwa na cheo. Mfano wewe haumiliki hata nyumba, unafikiri kuna watu watapambana na wewe? Lakini mtu mwenye gari, mtu mwenye nyumba, mwenye biashara yake kubwa anakutana na changamoto nyingi, maana watu wanamuwinda ili wamwangamize. Lakini akisimama imara pasipo kukata tamaa, atafikia malengo yake anayeyataka. Na hasa sisi ambao tumeokoka, wakati mwingine tunakutana na vikwazo vingi sana, kwa sababu wewe uliyeokoka, wakati mwingine adui hataki ufanikiwe, yamkini ule Ukristo wako uonekane sio wa maana. Lakini siku ya leo kuna ujumbe unasema usikate tamaa, bado inawezekana. Tunapozungumza habari ya kukata tamaa, maana yake tunazungumzia ile hali ya mtu kukosa matumaini juu ya kile kitu alichokuwa anakifanya, matumaini yake kuondoka juu ya jambo fulani ambalo alikuwa analilenga kulifanya, ile hamu ya kufanya lile jambo ambalo alikuwa analifanya, kutokana na vile vikwazo ambavyo atakutana navyo, ile hamu inaondoka na tumaini linaondoka kabisa. Unajikuta unakutana na hisia hasi au hisia mbaya zaidi juu ya lile jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Na hizo hisia wakati mwingine zinakupelekea kuona kwamba unaenda kufa. Hizo hisia zinakupelekea kuona kwamba unaenda kuangamia. Hizo hisia zinakupelekea kuona kwamba mtaji wako uliokuwa nao unaenda kuisha. Hizo hisia zinakupelekea kuona elimu yako unayoisoma inaenda kupotea, kwamba unaanza kuwaza gharama waliotumia wazazi wangu, au mzazi anawaza gharama niliyotumia kwa ajili ya huyu mtoto, alafu anamwangalia hali yake alionayo kwa wakati huo, inavunja moyo na inakatisha tamaa. Anaondoa lile tumaini juu ya mtoto wake, juu ya masomo yake aliyokuwa anasoma, anaona kwamba haitawezekana. Nataka nikwambie bado inawezekana. Bado inawezekana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo au mchana huu wa leo nakwambia bado inawezekana. Kwenye Biblia nataka tuangalie watu wachache. Wapo watu wengi ambao walikutana na vikwazo, lakini kwa sababu walimwamini Mungu na walikaa katika kuamini kwamba inawezekana, hawakukata tamaa, waliweza kufanikiwa juu ya kile ambacho walikuwa wanakiendea. Mtu wa kwanza ambaye nataka tumwangalie anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye miongoni mwa vijana wa mzee Yakobo. Mzee Yakobo alikuwa na vijana 12, na Yusufu alikuwa ni miongoni mwao. Na alikuwa ni kijana wa mwishoni kabisa huko kwa mzee Yakobo, wa mwishoni kabisa. Yeye alafu Benjamin ndo akawa mtoto wa mwisho. Lakini Yusufu akafika mahali akaota ndoto. Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Lakini nitagusia tu vile vikwazo ambavyo Yusufu alikutana navyo. Nitavigusia hivyo vikwazo. Hata kama hatutasoma pote, lakini nitagusia alafu nitakwambia hicho kikwazo kiko katika mstari wa ngapi. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona habari za Yusufu ambaye yeye aliota ndoto. Ndoto ya kwanza inasema kwamba aliona mganda wake umesimama, alafu wakati unafunga hiyo miganda huko shambani, mganda wake umesimama, alafu miganda ile mingine ya ndugu zake imekuja ikamuinamia yeye. Akawaambia ndugu zake. Inawezekana Yusufu kwa sababu ya umri wake alikuwa pengine hajaielewa vizuri ile ndoto. Sababu Biblia inazungumza hapo juu ukisoma, alikuwa na kijana wa miaka 17 tu wakati anaota hiyo ndoto. Na unaweza kaona Ruben ambaye ni kaka yao mkubwa, inawezekana alikuwa ni mkubwa zaidi, labda miaka 40 na kitu huko, mkubwa kwa sababu Yusufu ni kijana wa mbali kabisa. Wao wakaitambua ile ndoto kwamba wakaona, je, sisi tutakuja kumwinamia au huyu kijana mdogo atakuja kutumiliki sisi? Hawakufurahishwa na hiyo ndoto. Lakini Yusufu kwake ilikuwa ni ndoto nzuri na ni jambo ambalo anapaswa kulifuatilia na kuliendea. Lakini wakati yeye anawaza hivyo, vikainuka vikwazo juu ya ndoto yake aliyoiota. Na hicho kikwazo kinazungumza kwamba ndugu zake wakamchukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zake wakamchukia Yusufu. Akaota ndoto nyingine, akazungumza habari ya jua na mwezi vimemuinamia yeye pamoja na nyota. Akataja nyota hizo 11, akawaeleza ndugu zake pamoja na baba yake. Biblia inasema hivi, baba akamkemea. Hivi kukemea wewe kufanyaje? Kubembeleza? Sauti ya kukemea ni sauti ya kukuzuia usiendelee na hicho unachokitaka. Ni sauti ya kukufanya kwamba usirudie tena kuzungumza hilo jambo. Lakini ndio ndoto ambayo Mungu amemuonyesha Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akakutana na vikwazo ambao vimeinuka mbele yake, sio tu kwa ndugu yake, pamoja na baba yake. Pamoja na baba yake alikuwa anampenda kuliko vijana watoto wake wote, lakini bado baba yake akakasirika kwa habari ya ndoto ambayo Yusufu aliiota. Pale chini kazungumza kwamba ndugu zake wakamhusudu. Nikasoma Biblia neno inasema, au ya habari njema inasema, kuhusudu manake ni kumuonea wivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi mtu anayekuonea wivu atakushauri? Atakusaidia? Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anayeona wivu anaweza akafanya namna yoyote ile ya kuhakikisha haufanikiwi katika jambo lako unalolifanya. Mtu anayeona wivu anaweza akatengeneza mpango wowote ule, ikiwezekana hata akuondoe katika njia ambayo ulikuwa unaiendea. Mtu anayeona wivu, mtu anayekuchukia yuko tayari hata kukuondoa wewe katika dunia hii. Ukiendelea kusoma chini, wanazungumza wakasema hivi, wakapanga mpango wa kumuua, wakainua kikwazo kingine, wakapanga mpango wa kumuua Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kusudi Yusufu asiweze kufanikiwa ile ndoto yake ya mganda wake uinamiwe na miganda yao. Lakini alilolipanga Mungu haliwezi kuzuiliwa. Na haliwezi kuzuiliwa kwa mtu ambaye hatakata tamaa. Usipokata tamaa, kile ambacho Mungu amekipanga kitatimia, bila kujali ni vikwazo gani vinasimama mbele yako. Vikwazo ni vya muda mfupi tu. Tena wakati mwingine vikwazo vinatusaidia kusimama imara. Vikwazo vinatupa akili ya kujua hawa watu niishi nao vipi. Kama Yusufu asingekutana na hivi vikwazo, inawezekana asingejua namna ambavyo anataka kuishi na ndugu zake. Lakini kikwazo kingine, kuna mtu mmoja akasema, kaka yao mkubwa akasema, haiwezekani tumuue. Tukimuua tutakuwa tumekosea damu ya ndugu yetu. Nimesema sitasoma pote, lakini acha nikusimulie. Akasema labda sasa tuamue tumtupe kwenye shimo. Maanake vile visima ambao wao walikuwa wananyweshea mifugo yao, lakini kile ni kisima ambao hakikuwa na maji, maanake lile birika halikuwa na maji, wamtupe mle ndani. Sababu anasema lipo ambalo halina maji, tumtupe mle ndani. Yeye akili yake amepanga ya kwamba wakimtupa, kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa, baadaye arudi aje amuokoe.
Walivyomtupa wakasogea kwenda eneo lingine, wakamtupa shimoni. Kwa kikwazo kingine ambacho Yusufu alikutana nacho ni kutupwa shimoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo ni vikwazo ambavyo vilisimama kwa ajili ya kufanyaje? Kumkatisha tamaa Yusufu kwa habari ya ndoto yake aliyokuwa nayo. Akatupwa shimoni. Haikutosha, walivyopanga huo mpango, baadaye Yuda naye akainuka akasema kuliko kumuua ni bora tumuuze. Kikatokea kikwazo kingine cha kumuuza kwenda utumwani. Yusufu akauzwa kwenda utumwani Misri. Kwa maana nyingine, kumuuza kwenda utumwani manake ni kumuondoa katika mazingira ambayo alikuwa anafikiri atafanikiwa katika jambo lake analolifanya. Naomba nirudie hapo. Kumuuza kwenda utumwani Misri ni manake kumuondoa kwenye mazingira ambayo alikuwa anafikiri lile jambo litafanikiwa, au kumuondoa kwenye mazingira ambayo anaona yuko huru kufanya kile anachotaka kukifanya. Akiwa mtumwa hatakuwa huru kufanya anachotaka kukifanya, na asipokuwa huru kukifanya anachotaka kukifanya, sisi hatutaweza kumuinamia. Hivi ukiwa mtumwa unafikiri utaweza tena kuwa na uwezo wa kuwatawala watu wengine? Kwa hiyo kikainuka kikwazo cha kumuuza Yusufu kwenda utumwani. Lengo ni kumkatisha tamaa Yusufu, lakini kijana Yusufu hakukata tamaa. Kikwazo kingine kilikuwa ni kule alipouzwa, na wao waliouziwa wakaenda wakamuuza na wenyewe. Akakaa kwa Potifa. Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, lakini masharti ya Potifa yalikuwa ni kwamba asimguse mke wa Potifa. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na ndoto na adui anataka kuharibu ile ndoto aliyokuwa nayo, Yusufu alikuwa na malengo na adui anataka kuharibu lengo alilokuwa nalo Yusufu, akaingia kwa mke wa Potifa, akamfanya mke wa Potifa ainuke tena kuwa kikwazo katika ndoto ya Yusufu. Mke wa Potifa akamtamani. Katika hali ya kawaida mke wa bosi, tena bosi mwenyewe anaitwa ni kamanda wa jeshi ambaye alikuwa na cheo kikubwa tu, alafu mke wa bosi anakuja kukutamani. Kijana mjinga mjinga asiyejielewa anaona nimepatia maisha, kumbe anaenda kuangamiza ndoto yake. Kwani leo si dunia leo nasema kuna vijana wanalelewa na majimama, si ndio mnasema majimama, si ndio? Kuna majimama yanalea vijana, naona raha wanalelewa, lakini kule kwenye kulelewa na majimama ndoto zao zimekufa. Wameuliwa ndoto zao, wao wameingia kwenye mtego wakiwa wanafikiria kwamba wameyapatia maisha, kumbe wanaangamiza ndoto zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho kilikuwa ni kikwazo kikainuka mbele yake Yusufu, kwa sababu alikuwa anajua hii ni namna ya kutaka kunikatisha tamaa, ili ndoto yangu ambayo nimeiota ya mganda wangu kusimama na miganda mingine kuniinamia, ya jua na mwezi kuja kuinama mbele yangu, hii ni mpango wa kutaka kuharibu ndoto yangu. Akasema sitakubali kushawishiwa, sitakatishwa tamaa na chochote, nitasimama nihakikishe ndoto yangu inatimia. Bosi alipoambiwa, pamoja na alikuwa anampenda Yusufu, na Yusufu alikuwa anamuingizia faida kwenye kazi zake, na Yusufu alimfanikisha mambo yake ya nyumbani yalienda vizuri, lakini amegusa eneo ambalo hakutakiwa kuligusa, na adui anajua ili aweze kuondoa ndoto yako anakupeletea kikwazo ambacho kupitia hicho kikwazo hakutakuwa na huruma. Yaani kupitia hicho kikwazo hakuna mtu atakuelewa. Akasema mshike kijana, buruza gerezani. Hicho ni kikwazo kingine cha ndoto ya Yusufu kutimia, kuondoa matumaini ya Yusufu kufikia ndoto yake aliyokuwa nayo, akapelekwa gerezani. Nikuulize, hivi ukiwa gerezani unafikiri ndoto yako aliyokuwa nayo ya kuja kuwa daktari? Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka kuwa daktari, lakini unajishangaa huko gerezani. Unafikiri katika haya mazingira ndoto itaendelea kuwepo? Lakini mtu ambaye anajua nina Mungu anayeweza kunisaidia, hilo gereza alipaswa kumkatisha tamaa. Anapaswa kuamini ya kwamba ipo siku itawezekana. Ungemuuliza Yusufu, hivi wewe Yusufu bado unaamini ndoto yako itatimia? Inawezekana angekwambia ndio. Ungemuuliza unaaminije na huko gerezani unaaminije itatimia? Inawezekana angekwambia ninachojua mimi ni kwamba ndoto itatimia. Itatimiaje mimi sijui, ila najua niliye nayo atanisaidia, ndoto yangu itatimia. Ukiwa na Yesu usije kajaribu kukata tamaa, hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani. Hata kama watu watakwambia leo uko gerezani utafanyaje, leo uko kwenye mazingira haya utafanyaje, wewe waambie mimi sijui nitafanyaje, ila ninachojua nitafanikiwa lile jambo nalolitaka. Yusufu hakukata tamaa. Kusoma vizuri Biblia inaonyesha ya kwamba ni kama ilipita miaka miwili wakati yule aliyotafasiriwa ndoto ametoka yuko nje, lakini hamkumbuki Yusufu miaka miwili. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba kutoka miaka 17 aliyokuwa nayo Yusufu ilimchukua mpaka miaka 30 ndo anakuja kutoka gerezani. Miaka 17 mpaka miaka 30 ni miaka mingapi hapo katikati? Miaka 13. Bwana Yesu atusaidie sana. Miaka 13 ya Yusufu kungoja ndoto yake ije itimie. Lakini miaka 13 sio ya raha tu. Miaka 13 yenye milima na mabonde. Miaka 13 yenye maumivu na machungu. Miaka 13 yenye machozi.
Miaka 13 paka ya kumfikisha gerezani, lakini Yusufu hakukata tamaa, bado aliamini ipo siku itawezekana. Nisikilize, inawezekana uko hapa leo wewe, inawezekana uko hapa mchana wa leo, una ndoto yako ambayo unaitaka uifikie, una malengo yako ambayo unapanga unataka uyafikie, una mipango yako uliyoipanga na unataka ifanikiwe, lakini mbele yako kuna vikwazo vimeinuka, na vikwazo hivyo ni ndugu wamekuchukia. Nataka nikutangazie mchana wa leo, usikate tamaa. Bado inawezekana kutoka kwenye hiyo hali unayoipitia, bado inawezekana. Simama kwa ujasiri, usikate tamaa. Ikiwa iliwezekana kwa Yusufu kwa miaka 13, anajikuta anatupwa kwenye shimo, anajikuta ameuzwa utumwani, kijana mdogo, anajikuta yuko gerezani, tena gereza la utumwani, lakini Yusufu aliendelea kuamini ya kwamba niliye naye atanisaidia, ndoto yangu itatimia. Na mimi nakwambia, muamini Mungu atakusaidia, ndoto yako itatimia. Mchana wa leo nakwambia, muamini Mungu, ndoto yako itatimia. Usiondoe imani kwa Mungu, usikate tamaa, usitoe matumaini kwa Mungu, usiache kufanya kile ulichokuwa unakifanya. Lia, lakini usiache mpango wako mzuri uliokuwa nayo. Bado inawezekana. Nasema bado inawezekana. Mchana wa leo bado inawezekana. Mungu tunayemwamini anaweza. Yusufu hakukubali kuondolewa kwenye njia, pamoja na kwamba alikutana na mambo magumu, lakini hakumwacha Mungu. Ndio maana baada ya kutoka gerezani kutafasiri ile ndoto ya Farao, Farao akasema tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu? Hata wewe uko hapa leo umeumizwa sana na watu, inawezekana wamekukejeli sana, wamekucheka, inawezekana wamekudhihaki. Nataka nikwambie, dhihaka zao zisikukatishe tamaa. Kukucheka kwao kusikukatishe tamaa, kukudharau kwao kusikukatishe tamaa. Hayo ni mambo ya muda tu. Saa inakuja ambayo Bwana ataenda kukuinua. Wale waliomchukia Yusufu ndio hao hao ambao walienda kumuinamia Yusufu. Wakati imekuja ile miaka 7 ya njaa, baada ya miaka 7 ya lishe, chakula kiliisha. Wakati wanaenda kununua chakula Misri, wakamkuta yule waliyemchukia ndiye ambaye anamiliki hicho chakula. Saa ilipofika waliinama mbele zake. Nataka nikwambie, usikatishwe tamaa na mambo ya muda. Yule aliyekwambia wewe ni takataka ndio atakwambia mheshimiwa vipi? Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Wanafunzi mnayesoma, msikatishwe tamaa na maneno ya watu. Soma, hata kama unakutana na mambo yanakuumiza, unalia. Mimi niliwahi kuona mtu mmoja alikuwa anasoma analia kwa uchungu sana. Wakati mwingine anasema anaenda shule nakosa chakula, anaenda hivyo hivyo, anafunga pasipokuwa na mpango wa kufunga, lakini kwa sababu hana namna anajikuta tu amefunga. Lakini alikuwa ni mambo ya muda. Leo ana kazi yake nzuri, ameajiriwa serikali, maisha yanaendelea. Usikate tamaa, bado inawezekana. Nataka nikwambie, haijalishi umejaribu mara ngapi, inawezekana bado hujafikia miaka 13 ya Yusufu, lakini Yusufu hakukata tamaa. Na mimi mchana wa leo nataka nikwambie, usikate tamaa. Hata wazee mlioko hapa, unajua ukiwa na miaka 60 na ngapi na kuendelea, usikate tamaa kwenye ndoto yako uliyokuwa nayo. Biblia inasema Mungu hafungwi na nyakati wala majira. Japo Mungu anafanya kwa nyakati na majira, lakini pia hayo hayo majira na nyakati hayamfungi Mungu. Lazima uelewe hivyo. Mpango wa Mungu hauzuiliwi na majira wala nyakati. Mpango wa Mungu hauzuiliwi na miaka, kwa sababu anasema miaka 1000 kwake sawa na siku moja. Hivi si miaka 60 labda sekunde ngapi? Si hata sekunde 2 labda hazijafika. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa maana hiyo inaonyesha Mungu hazuiliwi na miaka. Mateso yataanzia hapa hapa. Mbele bahari, nyuma Farao na jeshi lake. Lakini pia wanasema pembeni kulikuwa na milima ambayo pia huwezi kukimbilia. Nyuma, mbele bahari na pembeni milima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauna sehemu ya kukimbilia, lakini katika mazingira hayo hayo na hali hiyo hiyo, Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele. Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele, wasikate tamaa, bado inawezekana kwenda nchi ya ahadi. Bahari wanaoiona mbele yao sio kikwazo, hicho ni kikwazo cha muda tu, hakiwezi kuwazuia wao kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 na kuendelea pale, ukisoma pale, Hana hakuwa na mtoto na mke mwenzake Penina alikuwa na mtoto. Wakati Hana anaendelea, na Biblia inazungumza ya kwamba tumbo lake lilikuwa limefungwa. Kama lilikuwa limefungwa, inawezekana madaktari walimwambia wewe ni tasa, lakini hiyo hali haikumfanya Hana akate tamaa ya kupata mtoto. Bado Hana aliamini ya kwamba inawezekana, akaendelea kumuomba Mungu. Akawa kanisani anaomba wakati wameenda kufanya ibada. Biblia inasema Eli akamwenda akamwangalia Hana, akamuona mdomo wake tu ndio unayetetemeka hivi, lakini sauti haipo. Kusoma hapo utaona sauti haipo, lakini mdomo wake unatetemeka. Eli ni kuhani, maana kama ni leo ni mchungaji wa kanisa, Ambia Hana, wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Si uondoke kwenye huo ulevi wako. Hivi mchungaji akikwambia hivyo anakufariji na kukatisha tamaa? Mzee wa kanisa anayezungumza hapa na kukuta kijana huko kanisani ulikuwa unaomba, lakini macho yangu yanaona kama umelewa, na kuambia wewe binti, wewe utalewa mpaka lini? Alafu unaomba, kama haujasimama vizuri unaweza ukaacha maombi na usiendelee tena kuja kanisani. Lakini hiyo haikumfanya Hana akate tamaa. Hana akamwambia Eli, bwana wangu, mimi sio mwanamke wa namna hiyo kama unavyofikiria wewe. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu ndani yangu. Anaeleza kwamba nina uchungu wa kutokupata mtoto. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu ndani yangu, na hapa naomba kwa Mungu. Eli alipojua, Hana akamwambia hivi, unavyoniona mimi hivi sio kwamba nimelewa, ila nimeimimina roho yangu kwa Bwana. Nataka nikwambie hivi, kama ulikuwa unaomba na umeomba miaka mingi bado haujaona matokeo, usikate tamaa, endelea kuomba. Bado inawezekana. Hata kama watu wote hawakuelewi, mwangalie yule anayekuelewa. Endelea kumwomba yule anayekuelewa. Eli alivyoelewa kumbe alikuwa anaomba, akamwambia basi Bwana akutimizie haja ya moyo wako. Na zamani makuhani kazi yao ilikuwa ni kuchukua mahitaji ya watu na kuyapeleka kwa Mungu. Maanake alivyotamka neno Bwana akutimizie haja ya moyo wako, maanake alichukua ule mzigo, alibeba ile huzuni ya moyo ya Hana na mkuhani pia akapeleka kwa Mungu. Baada ya hapo Biblia inasema alivyorudi baada ya muda Hana akapata mimba, na baada ya hapo akazaa mtoto wa kiume. Ikawezekana Hana kupata mtoto katika mazingira ambayo inawezekana watu wote walikuwa wanaamini haiwezekani. Na mimi nasema mchana wa leo, inawezekana kuna mtu wa namna hiyo mahali hapa ametafuta mtoto kwa muda mrefu. Inawezekana umetafuta mtoto miaka mingi, inawezekana miaka yako ni 5 au 6 au 7. Usikate tamaa, bado inawezekana kupata mtoto. Soma katika Yohana, tunapoenda kumaliza, katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema Yesu wakati anaendelea akaenda Yerusalemu kwenye sherehe moja hivi. Akakutana, anasema hapo kulikuwa na birika ambao viwete, vipofu na watu wengine walikuwa wanakaa pale. Alafu alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa hajiwezi, amekaa kwenye lile birika. Alikuwa hajiwezi yule mtu. Wakati amekaa pale yule mtu, Yesu anamwendea anamwambia, ila unataka nini? Akamwambia, hapo unaponiona mimi nimekaa hapa, hapa malaika huwa anashuka kuyatibua maji. Na anaposhuka kutibua maji, mtu anayewahi wa kwanza kuingia kwenye maji ndiye ambaye huwa anapona. Lakini mimi kutokana na hali yangu nilionayo sijiwezi, mara nyingi sana watu wananiwahi na mimi nimebaki hapa. Lakini kwa maana hiyo mimi ambacho nimejifunza, yule mtu, maana Biblia imezungumza mtu, haijulikani ni mwanaume au mwanamke. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa pale hakukata tamaa pamoja na hali yake aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba ukweli alikuwa anajua malaika akishuka kuyatibua maji mimi siwezi kuwawahi watu wengine, lakini bado aliamini kuna siku itawezekana. Alikaa na kuamini kwamba kuna siku itawezekana, na kwa sababu aliamini hivyo, saa yake ikafika, akaja Bwana Yesu mwenyewe. Badala ya malaika alikuja Bwana Yesu mwenyewe. Na Yesu alipokuja akamwambia, inuka mwanangu, umepona. Na yeye akainuka akapona. Inawezekana. Hivyo umeumwa miaka mingapi? Wengine si miezi mitatu wamekata tamaa. Kwa nini unakata tamaa mapema? Kwa nini unavunjika moyo mapema? Nataka nikwambie bado inawezekana, usikate tamaa. Huo ugonjwa ulionayo bado inawezekana kupona, usikate tamaa. Bado inawezekana. Huyu alikaa miaka 38, lakini pamoja na hivyo, na alikuwa anashuhudia watu wengine wakiponywa, anawaona. Wanakuja watu wanapita mbele yake wanapokea uponyaji, naye yuko pale anawaona, lakini hakukata tamaa. Aliamini ya kwamba bado inawezekana. Mchana wa leo nakwambia bado inawezekana. Kabisa, bado inawezekana. Hiyo hali yako unayoipitia, hiyo hali yako ya uchumi unayoipitia, mchana wa leo nakwambia mpendo, usikate tamaa, bado inawezekana. Yuko Yesu anayeweza kutusaidia. Yuko Mungu anayeweza kutusaidia. Nina uhakika naye mchana wa leo. Ninakwambia habari za uhakika ya kwamba bado inawezekana. Ninasema ni kweli na amina. Inawezekana katika jina la Yesu. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo. Ni kweli sisi ni binadamu, kuna wakati hali za kibinadamu zinatupitia, kuna wakati mwingine ubinadamu unatupitia, lakini ukikupitia ukupitie kwa muda. Baada ya hapo simama kwa ujasiri, sema bado inawezekana. Nasema songa mbele, bado inawezekana. Songa mbele, bado inawezekana katika jina la Yesu. Jimimine mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana kama Hana. Mimina roho yako mbele za Bwana.
Jiachilie mbele za Bwana. Acha kwenda kujitangaza kwa watu, acha kwenda kwa watu wengine, nenda kwake yeye anayeweza kutusaidia. Mimina maisha yako kwa yeye anayeweza kutusaidia. Na mchana wa leo ninasema yuko hapa, anaweza kukusaidia katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.